Mwakilishi mkazi wa kampuni ya Statoil ya nchini Norway, ambayo ni moja ya kampuni zitakazowekeza katika mradi huo, Bwana Øystein Michelsen amemweleza Rais Magufuli kuwa ujenzi wa kiwanda hicho unatarajiwa kugharimu dola za Kimarekani bilioni 30 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 65 za Kitanzania, na kwamba uzalishaji unatarajiwa kuchukua muda wa zaidi ya miaka 40 baada ya kuanza. Kwa upande wake, Rais Magufuli amemhakikishia mwakilishi huyo wa kampuni ya Statoil kuwa serikali ya Tanzania ipo tayari kuhakikisha mradi unafanikiwa, na ameitaka Wizara ya Nishati na Madini kupitia Shirika la Maendeleo ya Petroli TPDC kushirikiana na wadau kutoka wizara nyingine kuharakisha mchakato wa kuanza kwa ujenzi wa kiwanda hicho. Dr. Magufuli amesema mradi huo unatarajiwa kuzalisha ajira kwa idadi kubwa ya Watanzania na utaiwezesha serikali kupata mapato kupitia tozo mbalimbali na hivyo kutumika kuimarisha huduma za kijamii zikiwemo elimu, afya, maji na miundombinu. Pamoja na Statoil, kampuni nyingine zinazoshiriki katika uwekezaji wa mradi huu ni Shell, Exxon Mobil, Pavilion na Ophir. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amepokea hati za utambulisho kutoka mabalozi wanne wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Mabalozi hao ni Mheshimiwa Roberto Mengoni, balozi wa Italia hapa nchini, Mheshimiwa Kim Yong-soo, balozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea hapa nchini, Mheshimiwa Mohamed Hassan Abdi, balozi wa Jamhuri ya Somalia hapa nchini, na Mheshimiwa Paul Sherlock, balozi wa Ireland hapa nchini. Akizungumza kwa nyakati tofauti baada ya kupokea hati za utambulisho za mabalozi hao, Rais Magufuli amewapongeza mabalozi hao kwa kuteuliwa kuziwakilisha nchi zao hapa nchini na amewahakikishia kuwa serikali yake itawapa ushirikiano wa kutosha ili kuendeleza na kuimarisha zaidi uhusiano uliopo kati ya nchi hizo na Tanzania. Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.